Sikia, huyu ndo babangu mwenye nyumba.
Oh.
Yeah.
Unajua nakuheshimu sana. Na nakuheshimu kwa sababu wewe ni mtoto wa mzee maarufu hapa mtaani, Mzee Selemani Kisoki. Na namuheshimu pia baba yako. Fikiria wakati unakuja hapa kwangu, ulijitambulisha wewe kama kijana ambaye hujaoa. Kijana bachelor, si ndio? Huyu ni nani?
Ah, samahani mzee. Huyu ni rafiki yangu, anaitwa Nay Peti Peti.
Unanisikiliza vizuri Mendre?
Nakusikiliza mzee.
Sasa inakuwaje unakuwa unanibadilishia tu wanawake ndani ya nyumba? Eh? Nakuuliza, nijibu, unamaanisha nini kuwa unanibadilisha? Hili sio danguro. Wewe jana si umekesha na msichana mmoja hapa mpaka asubuhi?
Unachokisema kumbe ni kweli. Ina maana jana kule lala mwanamke mwingine huko ndani.
Mama.
Mendes. Wewe kwa kunifanyia mimi hivyo?
Si unatarajia huyu mwanaume akuoe? Fikiria vizuri mwanangu. Atakuharibia maisha. Mwanaume anavaaje hereni mama? Mendes, nyumbani kwangu sio danguro. Umenielewa? Kafikirie vizuri mwanangu. Mwanaume gani anavaa hereni?
Nei, Nei.
Tuheshimiane.
Mzee, angalia mambo gani unanifanyia mzee, mambo gani unanifanyia?
Hapa ni nyumbani kwangu, sio danguro. Na kwa tabia hii namwambia baba yako, pumbavu.
Hata kama angalau unipeperushia ndege wangu, hata kama mzee, au come. I not your L figure mzee.
Nenda huko wewe.
Huu ni utawala wangu binafsi, mambo yangu binafsi mzee. Angalia umenipeperushia ndege sasa yule. Ah, Sawa ni kwako lakini ukamu.
Hapa ni kwangu.
Ah.
Una adabu. Kama ndio madudu gani haya? Binti, binti, tafadhali. Nakuomba unisikilize tafadhali binti. Pole, pole sana mwanangu.
Asante.
Pole kwa yaliyokukuta. Sikutegemea binti mdogo kama wewe kuingia kwenye matatizo kama haya. Sawa mwanangu? Jisikie amani. Sawa mama? Kwani wewe unaishi wapi mama?
Kibamba.
Kibamba? Ndiko uliko toka umekuja hapa. Kwa muda huu nikushauri, Kibamba ni mbali sana mwanangu. Kwa tatizo lililokupata huwezi kutoka hapa ukafika Kibamba mama kwa wakati. Najua muda umekwenda sana. Pole lakini mama kwa matatizo.
Sikutegemea kama Mendes angenifanyia hivyo. Mendes huyo.
Ni kweli kwa kitendo kilichotendeka hakijakuacha sawa mama, kisaikolojia umeathirika. Sikushauri mama. Kweli Mendes amefanya vibaya sana. Lakini pia na mimi sikushauri kuondoka muda huu mama. Huwezi kutoka hapa ukafika Kibamba muda huu. Unaweza ukapata tatizo, aidha utagongwa na gari au hata pia ukaanguka njiani mama. Hapa ni nyumbani kwenu mwanangu, sawa? Sipendi uchukulie hasira na ukaondoka. Na kuomba ubaki mama. Unajua sisi wazee wa zamani ndo tumebaki na uaminifu tu. Nyinyi vijana wa sasa, wasichana waongo ongo, lakini pia na vijana na wenyewe waongo ongo. Mama, sisi tulibaki na uaminifu wetu na tutakufa na uaminifu mama, hivi hivi. Mama, tafadhali Nikuombe ubaki nyumbani kwangu, usiondoke. Utaondoka kesho au ukijisikia kuendelea kupumzika zaidi mama, huko nyumbani kwako kwenu, jisikia amani. Nakuomba mama upumzike, utaondoka kesho. Sawa mama? Nielewe.
Wewe unatoka humu ndani Nei?
Unaona nimetoka wapi?
Wewe Nei, just tumeongea hapa, umeondoka kwa hasira, umesema unaenda kwenu. Leo unatokea ndani kweli? Mimi chumba changu kile pale. Na huyu asubuhi unatokeaje chumba kile? Kuna nini?
Sihitaji kuongea na wewe Mendez.
Nei.
Narudia tena, sihitaji kuongea na wewe.
Humu ndani wewe Nei, wewe jana si uliondoka hapo ukasema unaondoka kwenu? Eh? Chumba changu mimi kile pale. Haya, huku unatoka wapi? Stop talking. Naongea na wewe Nei. Naongea na wewe. Wewe, naongea na wewe.
Nisikilize Mendez. Huyu binti umemchanganya na nimefanya hivi kukuokoa wewe.
Mzee.
Nimekuhifadhi.
Mzee sikiliza, mzee Miyagi sikiliza, mzee Miyagi. Wewe na mimi, sawa? Wewe na mimi, nani anamjua vizuri Nei?
Binti huyu aliathirika kisaikolojia Mendez. Binti huyu asingeweza kufika popote, aidha angepata ajali ya gari au hata akaanguka njiani. Kesi hiyo ingekwenda kwa nani kama sio wewe?
Haya, Nei amerudi. Kwani huje kunigongea mlango wangu? Kwa hiyo mzee unani round about. Is okay? Is okay? Una round about. Sikiliza, ilibifu kama la Marekani na China.
Mendez, kuwa na adabu unapoongea na mimi Mr. Miyagi. Binti, nenda mama. Nenda. Karibu, lakini pia ukijisikia kuja hapa ni nyumbani kwenu, njoo mwanangu wakati wote.
Asante.
Kwa hiyo mzee umeamua kutengeneza haya mazingira, si ndio? Eh? Si ndio maana yake mzee? Nadhani unanifahamu vizuri mzee. Mimi ndo naitwa Mendez. Mimi naitwa nani? Naitwa Mendez. Wale nao wengi sana. Na wa download tu. Ile ni kodi, ndo kwanza kodi namba 0, ninazo kodi mpaka 100,000. Wale mimi nao wengi tu mzee.
Mendez, kuwa na adabu. Huwezi ukaongea na mimi mzee mzima kama mtoto mwenzako mimi. Kuwa na adabu.
Unifahamu, unajua vizuri mzee.
Huyo ni mwanangu mimi.
Sawa. Mimi ndo naitwa Mendez.
Sawa? Huwezi kuharibu mabinti wangu mimi na kutazama Mendez.
Mzee, mimi ndo naitwa Mendez.
Utahama hapa.
Mkoa huo.
Utahama.
Mkoa huo. Mimi ndo naitwa Mendez. One go, one chance.
Basi jitambue.
Hii kama Marekani na China mzee.
Na mimi nakwambia utahama hapa nyumbani.
Sawa.
Kitime. Kitime. Mwangu, kwani nikikwambia uniimbie nyimbo za Kihindi hutaki? Mbona unanifanyia makusudi hivyo lakini?
Sasa mke wangu jamani, mimi na nyimbo za Kihindi wapi kwa wapi mama? Unanionea tu bure. Mdomo.
Ah! Wapenda nao. Kitime baba.
Mendez.
Ah!
Ibone.
Ah! Ai! Ai! Ah! Ah!
Wewe, ai mama, wewe tosha, tosha.
Ah! Ah! Ah!
Usishike huko, tosha.
Poa poa.
Bwana samahani ndugu yangu, njoo.
Eh? Nije?
Samahani.
Aya.
Samahani baba. Mkangu, hem kalete story. Kalete story ndani mama, kalete.
Bwana Mende, niambie baba. Kitime mwenyewe.
Bwana, yaani kama Mungu kakuleta.
Ah? Time bwana.
Alafu baba unazidi kushine.
Ah, kawaida yangu.
Eh? Yaani katika watu ambao mimi nawaona bora hapa mtaani. Wewe bwana Mendez uko vizuri.
Ah, usijali. Sio mimi fundi mitambo.
Ndio. Karibu.
Baba kuna jipya?
Kaa.
Eh? Ndio. Niambie mzee Kitime.
Ngoja nikaa hapa tuonane vizuri mwanangu.
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia kwamba Mungu kakuleta.
Ndio, ndio.
Ndoa yangu hapa, penzi langu kwa kweli liko mashakani.
Kitime, kivipi upoteze penzi lako kivipi yani Kitime yani?
Shemu, yani rafiki yako mimi hata simuelewi. Kila siku namwambia niimbie nyimbo za Kihindi hata hataki.
Kitime, sasa nyimbo za Kihindi huzijui?
Sasa bwana Mendez, huo mdomo wenyewe wa kuimba hizo nyimbo uko wapi eh? Mdomo wangu wenyewe mimi ule dagaa, ule sijui mlenda. Sasa hizo nyimbo za Kihindi mimi naimba wapi?
Sikiliza, yanapo unamuingiza Misuni, ukimtoa Misuni unamweka Shahrukh Khan, ukimtoa Shahrukh Khan unamweka Govinda, Govinda mweke Jack Shroff. Unakuja unamaliza na Ajay. Ajay yupi ujue? Ajay anapiga misamba kwenye mapikipiki mawili. Umemaliza kila kitu.
Huyo Jack Silver ndo nani?
Hao ni mastering wa Kihindi. Wanapiga masongi baba.
Mimi nikwambie ukweli. Mimi hilo swala siliwezi kabisa. Kama kuna uwezekano nikuombe kitu.
Kitu gani?
Sasa kwani usinitafutie mtu jamani, akaja hapa akapiga masongi hapa akapiga masongi akakatika viuno.
Shemu, basi naomba uniimbie wewe.
Unajua nini shemeji? Mimi unajua nyimbo hizo mwanangu sasa hivi sina. Mimi sijui mzee wa Bongo Flava. Mimi nakupa tu. Nasifiwa kwa mapenzi na madem, kila kona sasa nayopita. Esa, nasifiwa na madem. Kila kona nayopita ninaitwa Esa. Mbrole. Washigide mama sema shigide. Washigide, washigide, shigide. Say baby hi. Hi, unapopita hi. Hi. Unifahamu. Sikufahamu we dada, we jeleo. Nini bini? Kumbuka mapenzi hayalazimishwi. Kuna sauti inakuja chini hapo. Ya kulalamika huku machozi yanatoka.
Funga kwanza mdomo bwana.
Na kuna kitu kimetoka.
Tosha bwana Mendez, tosha. Alafu mimi mwenyewe na nyimbo zangu.
Ah? Eh bwana.
Waache, waache. Tuache na maisha yetu.
Weza kufanya kitu kimoja sasa hivi. Unataka udili sana na malaibrari, yani vibanda hivi wanavyouza CD. Yaani uwe busy sana. Unaenda kukodi CD. Unakodi CD, unaweka kwenye TV, kisha kwenye TV unaangalia, unajifunza yale masongi.
Bana mimi CD sitaki, nataka niimbie mwenyewe.
Ngoma migonga mwamba shemu hataki. Anza tizi. Sasa Kitime. Ngoja nisipe hivi.
Basi poa.
Twiga.
Mendez.
Hamna noma. Hakuna mwingine kama mimi. Fundi mitambo. Mtu wa draft. Kitime.
Mendez mwenyewe
huyo. Leo. Kitoi bwana. Nimekuita hapa mwanangu, kuna jambo hili, jambo moja. Baba, kuna fursa imetoka. Bonge moja la fursa. Kama nakuona Kitoi. Mwanangu, simepita nyumbani kwa Kitime barazani. Kufika pale Kitime nikawasalimia, habari zenu wapenda nao. Kitime si akaniita. Kufika pale bwana, kuna ugomvi Kitime na mkewe.
Wamegombana.
Sio kugombana. Yaani wamekorofishana kidogo. Umeona? Si unajua ZUBEDA na ujauzito, ana mimba? Unajua hilo?
Najua.
Sasa ZUBEDA yeye anataka mwanzo mwisho asikilize nyimbo za Kihindi, tu aimbiwe nyimbo za Kihindi. Na Kitime kuimba nyimbo za Kihindi hawezi.
Pale mimi nimepata mpinzani mwepesi kumbe.
Sasa na Kitime, oh, na kuomba Mendezi nitafutie hata mtu, watu waje hapa mwambie mke wangu hivi na hivi. Nikamwambia unataka watu eh? Nikamwambia sawa, mimi nitakuletea Wahindi hapa. Kontena zima.
Wahindi weusi.
Wahindi weusi hao. Kontena zima. Lakini nikazunguka nikaskuti. Nikaona hili jambo hili Kitoi ndo linamfaa.
Momumo, momumo umepatia.
Unaelewa bwana? Sasa jua nini Kitoi? Fanya hivyo.
Poa.
Yeah.
Sema nini mwanangu? Zege alijawahi kulala
hata siku moja. Sasa umesikia? Usisahau na naniu. Masongi sawa?
Itakuwa haina haja ya kwenda.
Wewe nishakwambia mimi ukome kwa unanifuatilia, umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
Tulia basi. Najua unachokimisi.
Gina gina chi, piliri piliri. Disco dancer, disco dancer. I am a disco dancer, pwem pwem pwem. I am a disco dancer, pwem pwem pwem. Zindagi meri jaane. Disco dancer. Kina kiho na kina kina chi, piliri piliri. Kina kiho na kina kiloki. Woo! Awa awa. Zindagi meri ja, awa awa. Zindagi meri ja. Madhalonza semalungia chodo manye pata pata kihena. Aya! Are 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 kina kina go meri meri jahungo dekho ओ अरे कसम पैदा करने वाले की हाँ बाबूजी नहीं हाँ किन्ना की हो ना किन्ना किन्ना की तिरी तिरी आवा आवा जिंदगी मेरी जा आवा आवा जिंदगी मेरी जा हाँ किन्ना किन्ना गो मेरी मेरी जा हुंगो देखो ओ हाँ नहीं बाबूजी हाँ मसलन से मालूम क्या है हाँ किना किना गो मेरी मेरी जा हुंगो देखो ओ disco dancer disco dancer. Hey, yule pale sio mume wako yule?
Wapi?
Yule ni mume wako, usibishe, ni mumeo yule.
Sasa ukae unaenda wapi?
Ukae vipi?
Zubeda,
Niambie.
my wife material. Alafu wewe umechangamka.
Si nimekuona ndio maana nikafurahi.
Zubeda, wewe utakuja kunitoa mwenyewe. Zubeda. Hey, mkwangu unakuona uko safi, umechangamka vizuri. Unajua hata wakati niko kwenye gari, nimekaa hivi kwenye siti nasikia sauti yako. Kitime, Kitime, Kitime. Basi pale unaambia abiria wote pale kwenye gari nikaona matenga ya nyanya. Tayari wewe.
Mtoto wako tu hapo amekumisi.
Amemisi wewe.
Salimie.
Kalipiga ngumi huyu. Ujue huyu mimi namtabiria huyu. Hey, huyu atakuja kuwa bondia mkubwa kama bondia sasa hivi wa Tanzania wanaitamba tamba huyu. Alompiga mzungu ngumi moja unaambia ba! Mzungu anaona maparachichi yamejaa mbele hapa. Hey, mzungu mpaka aliongea Kisambaa.
Ndio nani?
Vyaka mia vyanyweka.
Wewe ushaanza masiala yako, mimi sitaki.
Haki ya Mungu. Tuache hapa. Vipi umefanya mambo?
Tayari. Yaani leo nimekuandalia chakula unachokipenda.
Nisijilambe mapema.
Ah, tena.
Wewe. Yaani huyu mwanamke nakwambia nimepata. Tuli hapa mka. Hapo leo na bonge la surprise.
Subiri niende nikakuletea.
Eh?
Ukae niende nikakuletea.
Ah, Zubeda, tulia mama, sawa? Mtoto aliumbika, mtoto kama malaika. Zubeda, tapata pio. Mgangu, huyu panya huko naye amekufa saa ngapi?
Ah, afu mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa hapa nilikuwa nahisi kama harufu hivi. Lakini nahisi ni hali ya hewa.
Harufu inatokea kwenye uvungu pale. Mimi mwenyewe nimeshindwa kujizuia pale. Bonge la kama harufu.
Usikitoyu.
Mimi kitoe.
Wewe umefuata nini nyumbani? Amefuata nini yule? Wewe kita, wewe subiri. Wewe kitai. Na uwa. Wewe kitai. Mama.
Baba!
Nini?
Baba!
Nini?
Wewe, niache bwana mzee.
Umetokea nini?
Nimetokea nini nini? Nakwambia mzee, mimi Kitoi nitamuua yule. Nakwambia ukweli baba, mimi Kitoi jamani, alipofikia baba yangu Kitoi nitamuua.
Kuna nini kimetokea?
Anakujaje kwenye uwanja wangu mimi nyumbani? Kitoi anajua fika kwamba Zubeda mimi nampenda. Baba, kama kuna mwanamke amenikaa jamani kooni ni Zubeda. Kitoi anakuja kwangu anamshikashika Zubeda.
Unaona Kitoi?
Muongo, muongo.
Muongo, hata sijatembea na mke wake.
Mimi muongo Kitoi?